Habari gani mwanafamilia wa Udaku Media? Leo nimeamua kusogezea habari hii kuhusiana na Tanasha kuchanganyikiwa na penzi la Diamond na Zuchu. Hii ni habari mpya na habari ya kusikitisha kidogo kuhusiana na dada yetu Tanasha kutoka pande za huko Kenya. Fanya kwanza kusubscribe, kulike na kucomment. Uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu zinazotrendi hapa Bongo. Hii sio siri tena. Baada ya post moja Tanasha Donna aliweza kuposti na kusema kuwa tayari amechanganyikiwa, wanamconfuse. So Tanasha Donna tayari ni baba watoto wa Diamond Platnumz na walifanikiwa kuzaa mtoto mmoja na ambaye mtoto huyo ni wa kiume. Na mtoto huyo sasa hivi bado yuko mjini Kenya, yuko na mama yake ndo anayemlea na yeye ndo huyo anayeendesha hiyo account ya Instagram. So usichokifahamu kuhusiana na Tanasha Donna, ameweza kumind na mwanzoni aliingia bifu zito kabisa na Zuchu kuhusiana na ngoma yake, kusema kuwa ile ngoma waliweza kumibia na waliweza kusample baadhi ya vipande ambavyo yeye aliviimba na akaamua yeye Zuchu kuvirudia. So Tanasha Donna aliweza kumind kinoma noma, na hii inaonekana ni tayari kuna chuki au beef ndani yao wawili hao, na imempelekea kuweza kuchukia na kuchanganyikiwa baada ya Diamond Platnumz CEO wa lebo ya Wasafi kutoka mahusiano na kutoka na mahusiano na kijana wake, artist wake wa Wasafi Record Label, ameweza kutoka naye kimahusiano, lakini hii habari hatuna uhakika nao kama ni kweli wana mahusiano au sio kweli, kwa sababu kuna sitofahamu zipo ni nyingi, na kuna baadhi ya matukio tunaweza tukaunganisha na tukaweza kuhisi kama inaweza nikawa ni kweli ama sio kweli. Jana au juzi ilikuwa kuna interview ilikuwa anafanya Lavi Davi, haikupo na mtu mzima uso mwingine alikuwa anafanya interview pale, walikuwa na Zuchu, walikuwa chumbani kwake. Kuna nguo ambayo Zuchu aliweza kuivaa na ile nguo inaonekana siku za nyuma kidogo Diamond aliweza kuivaa ile nguo na yeye Zuchu akaamua kuivaa. Bado kuna matukio mengi ya hapa na pale ukiunganisha, bado Zuchu aliweza vivyo kumweka sana Insta story. Hiyo ilikuwa ni juzi, alimweka sana Insta story Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akajibu mapigo. Je, wewe unahisi kuna nini? Na bado na tukio lingine alikuwa anaenda kufanya interview Mashamsham, alimweza kuweka kwenye simu yake, yani screen saver. Weka comment yako mtu mzima katika Udaku Media.